Ila mimi napingana na wale watu wote wanaoitwa wadau ambao wanafanya shughuli za udau, ziwe za ujenzi wa majengo, ziwe za kutoa misaada. Huwa napinga wale wote ambao wanatumia fursa hiyo kujipatia umaarufu na kulinda biashara zao, ili hali ukiangalia maisha ya wafanyakazi wao, maisha ya madereva wao yako dhofli bintabani, lakini kwenye public na wakija viongozi wa serikali wao wanajiona kama ni watu wema. Sasa mimi mtu wa namna yoyote awe yoyote yule nitampinga. Kuna tabia ambayo imezuka kwamba hao wanaojiita wadau wanawatumia Waswahili wengi kwa faida zao, na wakati mwingine wanakiuka sana taratibu na miongozo ya namna ya kutoa hizo huduma zao. Labda niseme hivi, kwa mfano mdau wako wadau wengi duniani. Unaona kwa mfano wakina Bill Gates, wakina Zuckerberg, wakina Steve Jobs na makampuni mengi duniani haya yanarudisha kitu fulani kupeleka kwenye community, lakini hawatoi vile vitu kuifanya community iwe mtumwa wa mtu anayetoa, kwa sababu wengi wanaoitwa wadau mafanikio yao wameyapata kupitia hawa wanaoita wanyonge hawa, kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa mimi napingana na wadau ambao wanashikilia polisi wanakuwa mifukoni mwao na wanajidai kwamba wamewashikilia polisi, wanashikilia usalama wa taifa, wanashikilia mahakama, wanashikilia vyombo vya ulinzi, wanaviweka mifukoni mwao kwa sababu ya pesa walionayo kwa jina la udau. Kwa hiyo wadau hao mimi nitakuwa merciless kwa mdau yoyote ambaye anatumia jina la udau, wakati kimsingi mdau wa kweli anayetoa pesa nyingi hadharani atuonyeshe dereva wake anayeendesha gari ana maisha gani. Hauwezi kutoa milioni 200 hadharani au mifuko 500 ya simenti hadharani wakati unamfunga dereva wako ambaye amekuibia lita 50 za mafuta. Lazima hapo kutakuwa na question hapo, kwa sababu unarudishaje kwenye community? Kuna madereva wanafungwa, kuna watu wanaofanya kazi za ndani wanaonewa, maisha yao yako duni. Tunategemea mdau kama wadau wengine duniani anarudisha ile, anafundisha namna gani? Kwa hiyo hawa wadau wanaosema ni matajiri ni kwa kiwango gani wanafundisha elimu kwa watu wa kawaida na wenyewe wawe wadau wa baadaye. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa sitishwi sana na mtu ambaye anasema kwa sababu amejenga jengo, kwa hiyo watu wote wampigie saluti hapa, kwa sababu michango tunatofautiana. Kuna wakina mama hapa wanatoa michango hapa mjini hapa, wanafagia barabara, ni michango mikubwa sana. Kwa hiyo michango inatofautiana. Kuna watu wanafanya mochwari kule hamuwaoni, wanaosha maiti ya ndugu zetu zimekufa, wana mchango mkubwa. Kwa hiyo mimi namchukulia kama mtu mwingine yoyote tu mchango kwenye jamii, na wala mchango wake sio wa kutisha, ni kama michango mingine yoyote tu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme mchango wake ni mchango kama wa mama anayefagia barabarani, kama ni mtu na wa yule anayeshughulika na maiti pale mochwari, kama daktari anayetibu wagonjwa, kama mchango wangu kuelimisha jamii, ni michango inayofanana, lakini kila mtu ana mchango wake unakofika mahali pake. Kwa hiyo asitokeze moja akawa na shingo ndefu kwamba kwa sababu wamefanya mchango fulani, kwa hiyo polisi wao wanamsikiliza, mahakama zote zinamsikiliza. No, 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 no. Huo mchango wake atakuwa ananunua watu. Kwa hiyo tuheshimiane wote hapa, anayefagia barabara, anayeshughulika na maiti mochwari, nesi, muuza mchicha, mbunge aliyekuwepo naye alitoa mchango wako, mwenyekiti, tuheshimiane wote kwa staili. Mchango wake haunibabaishi kama ambavyo michango mingine yote hainibabaishi.